Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Ngazi ili uweze kufahamu fursa mbalimbali zilizopo katika mazingira tunayoishi. Mwani ni zao la baharini lenye virutubisho muhimu vinavyoweza kutumika katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo mafuta ya matumizi ya mwilini. Mafuta yanayotokana na mwani yana thamani kubwa kutokana na kuwa na virutubisho kama asidi muhimu za mafuta, vitamini na viambato vinavyosaidia kulainisha na kulinda ngozi. Kutokana na ongezeko la mahitaji ya bidhaa za asili katika sekta ya afya na urembo, matumizi ya mwani kama malighafi ya kutengeneza mafuta yameendelea kuongezeka. Kipindi hiki kinaeleza mchakato wa utengenezaji wa mafuta kutokana na zao la mwani, faida zake kwenye mwili, pamoja na umuhimu wake katika maendeleo ya viwanda vya bidhaa za asili.
Na kwa kuanza navaa gloves kwa ajili ya kulinda usalama na usafi kwa ujumla, kisha tuanze uzalishaji. Sasa tumesema mafuta yetu yanatengenezwa kutokana na zao la mwani. Unaweza ukawa haujui mwani. Mwani ndo huu hapa. Huu ni mwani mkavu uliokaushwa. Ni zao, ni jani ambalo ni zao linavunwa kutoka baharini, na baada ya kutolewa unaoshwa, unaondolewa chumvi yote. Baada ya hapo unaweza kutengeneza kulingana na mahitaji unayotaka kuzalishia. Mwani unatumika kama chakula, una madini mengi, una virutubisho vingi, lakini mwani unatumika pia kwa ajili ya kutengeneza ngozi. Sasa leo mimi nimechagua mwani kuutumia kwa kuzalishia mafuta ya ngozi. Mafuta haya yatakuwa na sifa kubwa mbili, ni anti-aging kwa sababu ina boost collagen ya kwenye ngozi zetu. Kwa hiyo mafuta haya yanachelewesha kuzeeka kwa ngozi, lakini anafanya ngozi kuwa softi na kuwa na mvuto wa kutosha. Mara nyingi ngozi inapokuwa kavu ndipo inajikunja, lakini ngozi ikiwa na unyevunyevu wa kutosha, ngozi inaachia. Kwa hiyo tutatumia mafuta ambayo yana viambato vyenye uwezo wa kusaidia kufanya ngozi iwe na uvutikaji mzuri na kuto kuifanya ngozi kuwa kavu na kusinyaa.
Karibu uungane nasi katika kipindi hiki maalum cha darasa la utengenezaji wa mafuta kwa kutumia zao la mwani, ambapo utajifunza hatua kwa hatua namna zao hili la baharini linavyoweza kuongeza thamani na kuzalisha mafuta yenye matumizi mbalimbali.
Tuna mafuta haya ambayo yamechakatwa kutoka kwenye huu mwani. Huu mwani umekatwakatwa, nimekatakata mwani mdogo mdogo na ukalainishwa kidogo, sio kusagwa ukawa unga, umekatwakatwa vidogo, ukalainishwa kidogo na ukachanganywa na mafuta, alafu ukavundikwa kwa muda wa wiki 2. Baada ya hapo tukachuja, tukapata mafuta ya mwani haya hapa. Yatakuwa kiungo muhimu cha kuchanganya pamoja na mafuta haya mengine yenye virutubisho na yenyewe kwa ajili ya kuleta matokeo hayo chanya kwenye ngozi zetu. Sasa tutakuwa na mafuta haya, ni mafuta ya parachichi. Mafuta ya parachichi yanafanya kazi nzuri ya kupata unyevu wa kutosha, yaani ule unyevu kabisa wa kwenye ile beria ya ngozi. Alafu tuna mafuta haya ya ubuyu. Haya mafuta ya ubuyu na yenyewe yanafanya kazi ya kutengeneza ngozi kuvutika, kuongeza ile elasticity ambayo hiyo inasaidia ngozi yako kuto kujikunja, ngozi isisinyae, ngozi isizeeke. Haya mafuta ya ubuyu. Alafu Haya ni mafuta ya sweet almond, yana virutubisho vya kutosha, yanairutubisha ngozi na kuifanya ngozi ipate unyevunyevu wa kutosha. Lakini tutatumia pia haya ni mafuta ni tea tree oil. Haya mafuta yanasaidia kuondoa shida ambazo zinaweza zikaipata. Yaani hii ni antiseptic na antibacterial. Kwa hiyo inaondoa bakteria kwenye ngozi. Kwa hiyo ikiwa una shida ndogo ndogo za ngozi, muwasho, sijui na nini nini, hizo shida ndogo ndogo kwenye ngozi inaweza kuondolewa kwa kupitia mafuta haya. Kwa vitu vya asili vinaweza vikatusaidia kutibu ngozi badala ya kujikuta unaishia kwenye kemikali. Lakini tuna vitamini E. Vitamini E itayasaidia kwanza haya mafuta yenyewe yasiharibike, yaweze kudumu kwa muda mrefu kwa sababu ni antioxidant, lakini pia inazuia oxidation. Kwa hiyo hii vitamini E tutaitumia, alafu tutatumia mafuta ya alizeti. Mafuta haya tutaitumia kama oil base, lakini pia yatatupatia vitamini E ambayo inasaidia kuleta rutuba kwenye ngozi zetu na kuondoa zile takasumu. Lakini tutaweka mafuta haya ya mchaichai. Haya yatatumika kama pia antiseptic na antibacterial, lakini pia yatatupatia harufu nzuri ambayo mtu atakapopaka mafuta yatakuwa anayapenda, yani anaweza kavutiwa kwamba nahitaji tena yale mafuta.
Baada ya kufahamu vifaa na malighafi zinazohitajika katika utengenezaji wa mafuta kwa kutumia zao la mwani, sasa tuangalie namna ya kuchanganya mahitaji hayo kwa usahihi ili kupata mchanganyiko ulio bora unaokidhi viwango vya ubora.
Tunaanza mchanganyo wetu ambao tutachanganya kwa pasenti sahihi. Mwani uliochakatwa ukatoka mafuta tutachanganya kwa asilimia 15 ambayo ni sawasawa na milzi 150. Milzi 150 tutazipima kwa kupitia hii silinda. Hizo hapo milzi 150 tunachanganya kwenye chombo chetu cha kuchanganyia. Katika uzalishaji wa body oil, ili upate matokeo sahihi na matokeo chanya kwenye ngozi, unahitaji kwenda kwa pasenti sahihi. Na mafuta ya avocado tutatumia pasenti 20, ambayo pasenti 20 ni sawasawa na milzi 200. Milzi 200 tunachanganya. Tunakwenda kuchanganya na sweet almond ambayo tutaweka pia asilimia 15 ambayo ni sawasawa na milzi 200. Tutachanganya pamoja. Tutaweka mafuta ya alizeti ambayo haya tutatumia pasenti 25 ambayo ni milzi 250.
Tachanganya pamoja. Tutaweka mafuta ya ubuyu, tutaweka 15% ambayo ni mililita 150. Tutachanganya pamoja. Tutaweka tea tree, hii tutaweka 2% ambayo ni mililita 20, 2% mililita 20. Alafu tutamalizia na vitamini, tutaweka vitamini E mililita 30. Alafu tutamalizia na mililita 10 ya mafuta ya mchaichai.
Na hapa mtaalamu anaeleza kuhusu namna ya kuchakata na kusindika mwani ili kupata mchanganyiko unaoruhusu viambato kuungana vizuri na kuanza kutoa sifa zinazohitajika za mafuta.
Baada ya kuchanganya vyote na yakoroga mafuta yachanganyike vizuri, mafuta yote pamoja, virutubisho vyote pamoja. Baada ya hapa, unaweza kuyaacha kwa muda ili yajichanganye, alafu upake. Unaweza ukayaacha kwa dakika 30 yachanganyike, alafu uyapake.
Na huu ni ushauri muhimu kwa wajasiriamali vijana wanaotamani kuingia katika uzalishaji wa bidhaa za asili. Ni mambo gani wanapaswa kuzingatia ili kuanzisha na kukuza biashara zao kwa mafanikio?
Ninawashauri kwamba bidhaa hizi zinalipa. Kwanza unawapa watu kitu ambacho wewe mwenyewe una uhakika nacho. Unajua kabisa kwamba kitaleta matokeo, kwa sababu haya ni mafuta, kwa mfano tuliochanganya ni mafuta asili, mafuta ambayo ni sahihi na yanatoa matokeo chanya. Kwa hiyo utakapoingia kuyazalisha sio kitu cha kubahatisha. Unajua kwamba utakapozalisha, ukiuza, ni lazima wateja watapenda, ni lazima yatatoa matokeo. Kwa hiyo lazima utauza. Kwa hiyo sio kitu cha kubahatisha.
Tumeshuhudia hatua mbalimbali za uzalishaji na fursa zinazopatikana katika biashara ya bidhaa za asili. Hata hivyo, kama ilivyo kwa shughuli nyingine za uzalishaji, kuna changamoto zinazoweza kujitokeza na kuathiri ubora wa bidhaa au ufanisi na kuathiri ubora wa bidhaa au ufanisi wa uzalishaji.
Changamoto ni za kawaida, lakini mara zote tunasema kwamba unapokutana na changamoto, basi zile changamoto zigeuke kuwa fursa ili hatimaye usonge mbele. Sasa changamoto ambazo unaweza kukutana nazo ni ushindani wa soko. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unatengeneza vitu ambavyo ni genuine, ili mteja mwenyewe akitumia Arudi, kwa sababu kama ni vitu vya magumashi na ushindani wa soko ni mkubwa, we unategemea tu kwamba ni packaging na branding, matangazo sokoni, unaweza kufika mahali ya feli pia, kwa sababu atakayenunua leo kwa kufuata tangazo, asipoona matokeo hatarudi. Kwa hiyo mwisho wa siku watu watayazoea matangazo yako na pia hayataleta tena manufaa. Kwa hiyo tengeneza bidhaa ambayo ni halisi, tangaza, wateja watakapokuja wakipata matokeo watarudi tena na biashara itaendelea.
Muda wa kuhifadhi mafuta ni jambo muhimu, lakini jambo lingine la msingi ni namna ya kudumisha ubora wake katika kipindi chote cha matumizi. Je, ni hatua zipi zinapaswa kuchukuliwa ili mafuta ya mwani yasibadilike rangi, harufu au kupoteza sifa zake muhimu?
Mafuta ya mwani yamechukua wiki 2 kwa sababu nimeyavundika kwa wiki 2 na leo ni siku ya mwisho ya wiki 2, nimeyachanganya, yako tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza bachi tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuto kupotea sokoni, kwa sababu ikiwa utauza umalize afu ndo uanze kuvundika, usubiri wiki 2 ziishe, utapotea sokoni. Na kumbuka kitu ni kizuri, mtu anataka afu unamwambia bado subiri mpaka wiki 2. Kwa hiyo nashauri kwamba unapoanza tengeneza bachi ya kwanza, usiuze. Tengeneza bachi ya pili, anza kuuza. Kwa hiyo ukimaliza ile bachi ya pili, unaanza kuuza bachi ya nyuma yake. Hivyo utajikuta kwamba mtiririko wako haukatiki sokoni. Changamoto zinazotokana na kwenye ubora, kwenye mafuta yetu ya asili huwa yanaharibika mapema. Lakini changamoto hizo nazitatua kwa kuongeza antioxidant. Kama ambavyo nimesema kwamba nimeweka asilimia kubwa ya vitamini E. Hii inazuia hiyo oxidation ili mafuta yaendelee kudumu yakiwa salama. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ukikutana na changamoto basi zigeuze kuwa fursa. Na baada ya hapo endelea kusoma zaidi, endelea kutafuta namna ya kuweza kutatua hizo changamoto, hatimaye usimame.
Je, upatikanaji wa zao hili la mwani hapa nchini upoje?
Mwani huu unapatikana sana hapa Tanzania, unapatikana kwa wingi kabisa huku Kilwa, Kivinje, Kilwa Masoko unapatikana, unalimwa mwani kwa sababu ni zao la baharini. Kwa ukanda wa bahari kuna sehemu ambazo wakulima wamekuwa wengi wanalima, lakini kuna maeneo ambayo haulimwi. Lakini sehemu kubwa ambayo unalimwa ni Zanzibar. Mwani unapatikana sana Zanzibar na Tanzania unapatikana sana Kilwa. Ni zao ambalo linapatikana vizuri kabisa. Kwa hiyo unapohitaji kutengeneza bidhaa za mwani usiwe na wasiwasi wa upatikanaji wa malighafi, zinapatikana.
Je, ni sababu zipi zinazofanya sekta hii kuwa na fursa kubwa na yenye manufaa kiuchumi na kijamii?
Unajua, kama ambavyo nasema, unapokutana na changamoto ukazitatua zile changamoto, nageuka kuwa fursa kwako. Mimi ni nesi na tangu nikiwa nafanya kazi hospitali nimekuwa nakutana na watu wenye changamoto tofauti tofauti. Watu wengine wanapata madhara yale ya ataki ya pumu. Kwa hiyo unakuta wanapata rashes sehemu za maungio kama huku kwenye mikono na shingoni. Watoto wanasumbuka sana, lakini wako watu wazima pia ambao wanasumbuka pia hizo, wanasumbuka na eczema. Kwa hiyo tunatatua changamoto kwamba bila tu kutumia steroid, wanaweza wakatumia kitu gani cha asili ambacho kinaweza kikatatua hizo changamoto. Basi huko ndiko kuliko nipelekea kufanya tafiti nyingi na hatimaye kujua kwamba ni vitu gani ambavyo unaweza ukavitumia ambavyo ni rahisi, hata mama nyumbani ambaye ana mtoto mwenye changamoto hizo anaweza akazitumia na akatatua changamoto bila kutumia gharama kubwa, lakini kutumia labda dawa ambazo pengine baadaye zikaleta changamoto nyingine, baada ya kutatua changamoto ya kwanza zikaleta changamoto nyingine.
Kabla ya kuingia kwa kina katika biashara ya uzalishaji wa mafuta ya mwani, ni muhimu kuelewa dhana ya ujasiriamali ambayo ndiyo msingi wa mafanikio ya biashara yoyote.
Anaposema ujasiriamali, anamaanisha maneno haya mawili: ujasiri wa kutafuta mali.
Sasa katika huo ujasiri wa kutafuta mali ndipo kunapohitajika sifa, kwamba hizo sifa za huyo mjasiriamali sasa aweje? Cha kwanza awe jasiri, asikate tamaa, awe na uthubutu, lakini awe mbunifu, kwa sababu haya yote yametokana na ubunifu. Hakuna mahali ambapo utakuta bango kubwa limeandikwa tengeneza mafuta ya mwani. Halipo hilo bango, lakini ni wewe mwenyewe katika utafiti wa changamoto zinazowapata Watanzania wenzako, ndugu zako, watoto wako, familia yako, uone kwamba ni namna gani naweza nikatatua hizi changamoto. Na unapozitatua hizo changamoto zinakuletea we faida, na huo ndio ujasiriamali.
Hivi ni vidokezo muhimu, mbinu za kuepuka makosa ya kawaida na namna ya kujenga biashara imara na endelevu katika mazingira yenye ushindani.
Kwa kweli ninawasihi jamii, hebu tufanye kazi, hebu tuingie kwenye ujasiriamali kwa sababu kuna faida. Kama ambavyo tunasema ni ujasiri wa kutafuta mali, unapokuwa na kipato kuna ujasiri. Hauwezi kutetereka kwa vitu vidogo vidogo kwa sababu tayari una kipato, una njia ya kutafuta kupatia kipato. Ni mama ambaye uko pale nyumbani, hebu ingia kwenye ujasiriamali, utaona namna unavyokuwa jasiri pale nyumbani kwako, namna ambavyo unaweza kumsaidia baba katika kutatua changamoto. Nyumba nyingi zinakosa amani, zinakosa furaha, zinakosa upendo kwa sababu ya kipato kidogo. Hivi wewe, baba ametoka, amerudi, amepata kipato ambacho hakitoshi kutatua zile changamoto. Mtoto anahitaji ada, lakini tunahitaji chakula, lakini tunahitaji na matumizi mengine, umeme, maji, kila kitu. Hivi ukimwachia huyu baba kichwa kimoja kitaweza? Na atakaposhindwa, hapo ndipo mama ambaye unakuwa bado hujajiongeza, utaona kwamba huyu baba hanijali. Matokeo yake wengine wanawaza hata kutoka nje ya ndoa, akifikiri kwamba labda mume wa fulani yeye anaweza akafanya kitu tofauti. Lakini niwaambieni ndugu zangu, Watanzania wenzangu, ukiona nyumba ina furaha, baba na mama, watoto wanacheka, wana furaha, kipato kipo ndani. Na hiki kipato hakiwezi kikapatikana kwa kichwa kimoja. Tushirikiane kuleta kipato, baba, mama na watoto. Tutaongeza furaha, tutajenga Tanzania yetu. Lakini Tanzania ya viwanda inaanzia nyumbani.
Mtazamaji wa TBC1, natumaini umejifunza mengi kutokana na kipindi hiki. Umeweza kuifahamu bidhaa ya mwani, namna inavyofanya kazi na namna inavyoweza kutumika katika kutengeneza mafuta. Mimi ni Rose Masaka na hii ni Ngazi. Tusafiri pamoja.